Mambo yanazidi kuwa mazuri jamani, kati ya Fahyma pamoja na baby daddy wake ambaye ni Rayvanny, na mapema kabisa siku ya leo wameungana pamoja kumposti mtoto wao Jaden kupitia Instagram page zao. Alianza Rayvanny, alafu baada ya masaa mawili kupita akaja naye Fahyma akamposti. Ni picha mpya kabisa, ni picha za moto kweli kweli na ni nzuri. Mtoto anaonekana very handsome mpaka mashabiki wameshawishika kuwaona hawa watu wakiwa pamoja tena, ama wakirudiana na kumlea mtoto, huku wengine wakisema jamani, wewe Rayvanny unakwama wapi? Si ungetulia naye tu aweze kukupatia mtoto wa pili, naye aweze kuwa beautiful or handsome, kwa sababu hatujui kama atakuwa wa kike ama wa kiume. Kusema kweli, watu mara tu baada ya kumwona huyu mtoto kuna mengi sana ambayo wameyazungumza kupitia comment, huku wengine wakidai kwamba wawili hawa watapendezana zaidi wakiendelea kuwa pamoja, ya mradi waendelee kumlea huyo mtoto wao vizuri. Sasa kwani kuna ubaya gani jamani? Unajua hao watu hawako pamoja, lakini Fahyma alisema kwamba ni watu ambao wanapenda wote furaha ya mtoto wao, kwa maana ya kwamba inapofika kwenye swala la mtoto siku anaweza akapanga hivyo wakakutana, unaona, na Jaden akafurahi kabisa kuwaona wote wawili. Ni mtu ambaye, yani Rayvanny ni mtu ambaye huwa anatoa sana muda kwa ajili ya mtoto wake pia. Kwa hiyo si kwamba mtoto hapati nafasi ya kuwaona wawili hao wakiwa pamoja, anapata, ila tu ndo vile hawataki kumtengenezea ile dhana ya mtoto kuweza kujua katika umri ule kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya baba na mama. Kwa hiyo ndio maana wanajitahidi sana kuhakikisha furaha ya mtoto pale mtoto atakapohitaji kuwaona, basi wazazi hao wapo, ila ni katika tu harakati za ukoo parent, so vile ambavyo watu wanafikiria. Sasa bana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini hili ni jambo ambalo limewafurahisha mashabiki sana, mashabiki wengi sana. Of course si dhambi, kwa sababu kuna wengine wataanza kusema oh, washatumiana picha za mtoto huko na kupostiana, wakati hakuna hata siku moja ambapo Fahyma ama Rayvanny alieleza kwamba wana tofauti, yani kwamba hawaongei ama hazitolewi child support na kadhalika. Ni watu ambao wote wana maelewano mazuri kwa ajili ya mtoto wao. Sasa wameposti picha ya mtoto wao akiwa shule hapa, lakini kuna wengine pia wamesema eti huyu mtoto anafanana na Paula. Jamani, eti unavyomzoom in na out huyu Jaden mtoto wa Fahyma pamoja na Rayvanny, unavyomwona eti amefanana na Paula, au waje tu sura ya Paula ndio imewakaa sana akilini, ndio maana namuona hata mtoto pia amefanana na Paula. Jamani, tunasema ngoja tuone sasa huyo mtoto wa Paula na Rayvanny kama atakuja kutokea mzuri kama huyu, kwa sababu huyu mtoto rangi kachukua kwa Fahyma, yani ile rangi ile kachukua kwa Fahyma, bana, mtoto mweupe kweli kweli. Lakini pia Rayvanny ni mtu ambaye inaelekea anapenda vibinti ama wanawake weupe weupe. Kama nani, kama anavyosema Harmonize kwamba da, yani unajitahidi kweli kutafuta piece kali alafu zile nyeupe, unajitahidi kutafuta zile piece nyeupe kwa sababu hutaki kabisa rangi nyeusi. Naelekea huwa unazingatia sana haya mambo, kwa sababu ukimtazama yule Chantel ambaye amemzalia mtoto Zuu, unaona kabisa Zuu ni mweupe, kwa ukachukua rangi kwa Chantel, kachukua rangi kwa mama yake. Ukirudi kwa upande wa Wolper yule, I mean Jacqueline Wolper ambaye amesha date na nani, na Harmonize naye ni mweupe, mtoto wa Kichaga mweupe kweli kweli. Ukija kwa Kajala naye ni mweupe. Haya, urudi huku tena kwa huyu Brianna ambaye yuko naye sasa hivi ni mweupe, as well as nani huyu pia Rayvanny. Kwa hawa wanawake wawili ambao tunawafahamu kwamba amewahi kudate nao ama yuko nao kwenye mahusiano, ni huyu baby mama wake ambaye ni Fahyma, ana weupe wa kutosha kabisa. Wengine mpaka anamwambia ni wewe weupe ndo nakubeba. Isingekuwa weupe yani sasa ni kama yani ungekuwa Fahyma wewe. Isingekuwa weupe, yani hakuna urembo wote uliokuwa nao zaidi tu ya hiyo rangi. Lakini pia sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Paula. Unamwona Paula ni mweupe, mtoto wa kike ni mweupe kweli kweli. Kwa hiyo hivyo yani, ukija kwa upande huku wa caption zao ni mwanze Rayvanny kwa sababu ndio wa kwanza kumposti huyu mtoto. Kuna huyu amini Rayvanny aliposti slide kama 6 hivi za picha tu hizo za mtoto huyu akiwa shule, then akaandika love you genius king J Vern, J Dan Van, yani alimwambia kwamba nakupenda genius, mfalme wangu genius, akatagi pale mwanae na vimoji vya makopa pamoja na vya moto kama vyote. Kabla sijakupitisha kwenye comment, naye Fahyma mara baada ya masaa mawili kupita tangu alivyoposti Rayvanny, naye akaja na posti slide mbili. Ya kwanza ameposti picha ya mtoto akiwa shule, nyingine ni ya kawaida tu, then akaandika my love Jaden Van.
Akaitagi pale sijui ndio hiyo shule kwamba Twinkle to Tots Mbezi, alafu pale akaweka hashtag nyingine. Kwa hiyo na kuna comment hapa 112. Ukija kwa Rayvanny kuna comment zaidi ya 600. Kwa hiyo ni 690 na zinaelekea 700. Watu wengi sana wamecomment kuonyesha ile hali ya kupenda zaidi. Nikianza na comment za upande wa Fahyma Fivan. Kuna huyu hapa alicomment akasema Fahyma umezaa peace kali. Huyu hapa anasema Rayvanny should get back to you, angalia product uliomtolea toto mali. Kuna siku nakumbuka kuna mtu alijaribu kumchokoza Fahyma akamwambia kwamba chui feki. Yani alivaa zile nguo za chui akamwambia chui feki. Yani kwamba tunamfahamu chui original ni nani, ni Paula. Akaja akajibu akasema kwamba yeye ni original kwa sababu amedate na mtu ambaye ni chui. Alafu akamtolea product ambayo naye ni chui pia. Kwa sasa ni nani feki kati ya yeye ambaye kabisa yani kuna kopi kabisa ameitoa, yani amemzalia chui na yeye. Je, nani ni feki? Akajitetea kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kwamba amemtolea product, yani product aliyomtolea ni kali kweli kweli, bana. Yani vimechanganywa vikachanganyika. Anamaanisha kwamba yani anamshauri Rayvanny should get back, yani kwamba Rayvanny anatakiwa arudi kwako. Angalia product uliyomtolea toto mali. Kwa hiyo arudi ili mradi waunganishe mambo aweze kupatikana mtoto mwingine. Sasa ukimzungumzia umri wa Jaden sasa hivi ni anakaribia miaka mingapi hivi? 5, sio miaka 4, sio mingapi? Ni mkubwa kwa kweli kwa kupatiwa mdogo wake. Sasa hapo ndo hapo. Usije ikafikia kipindi watu ukajuta kama nani Aunty Ezekiel alivyojuta siku za hivi karibuni kwamba da, yaani anatamani hata watoto wake wote wangekuwa baba mmoja, afu akaandika sijui ndo uhuni. Yaani kwamba anatamani kama watoto wote kwamba kama ni Kusa basi wote angezaa na Kusa, kama ni Mose Iyobo basi wote, yani anatamani wote wangekuwa baba mmoja na kadhalika. Japokuwa wengine walimuelewa kwamba anamnyanyapaa yule mtoto mwingine, rangi nini, handsome. Unafahamu nono namna ambavyo alivyochukua sura kutoka kwa baba na ule weupe, lakini ukimwangalia yule Cookie amechukua sura kutoka kwa Mose Iyobo na rangi, japokuwa ni black na karangi fulani hivi amazing, kiausi fulani hivi natural beauty kabisa. Cookie ni karembo pia, sema tu watu hawajajua siri iliyoko ndani ya yule mtoto. Anyway, ngoja nirudi hapa kwenye main point ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Kuna huyu aliendelea kucomment hapa akasema jamani, ka handsome kama baba yake. Mwingine akaja hapa akasema yani ana kasura cha mama yake. Jamani, huyu anasema kama baba yake, huyu anasema ana kasura kama mama yake. Mwingine akasema Rayvanny sijui anakwama wapi. Mwingine akaja akacomment akasema kwamba unamposti mtoto mzuri, mtu anakuja DM kwa wale ambao jamani, anyway. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema genius like his mama Fivan. Mwingine alikuja akasema mtoto handsome kweli, dada Mungu akubariki na mtoto mzuri, maupendo tu. Huyu hapa anasema mkeni mkeni, ehe, handsome mno, mzuri kama uchumi wa viwanda jamani. Huyu hapa anasema mbona kamefanana kamfanana Paula, yani anamaliza mbona kama yani mbona kamefanana na Paula, yani anauliza kwamba mtoto amefanana na Paula. Mwingine akasema kusema kweli umemzalia mtoto mzuri aisee. Mwingine akamwambia your family the best Rayvanny. Ukija kwenye upande wa Rayvanny huku alivyomposti huyo mtoto wake na kuandika Live Genius King, kuna comment nyingi. Kuna huyu alicomment hapa akasema kwamba rudiana na mkeo sasa, mlee mumlee mwanaenu, yani mwenenu. Jamani, Kiswahili hiki si ni mwenenu, si ni mwanaenu. Yani alikuwa anajaribu kusema kwamba arudiane na Fahyma, yani hivyo, yani waweze kumtunza ama kumlea mtoto wao. Huyu hapa anasema handsome young king. Mwingine akasema hongera sana Chui, Fahyma urudiane naye please. Mwingine akasema kwamba beautiful kid. Mwingine akasema kwamba huyu mtoto mnamuandaa aje kuwa shoga, sio vizuri mtoto wa kiume kusukwa. Mwingine akacomment hapa kamesukwa kenyewe kama kadada jamani. Wewe anasema mwanao kafanana na Paula midomo yake Rayvanny, yani mdomo wake yule mtoto amefanana na Paula. Huyu ni wa pili. Sasa kuna yule mwingine alicomment kule kwenye posti ya Fahyma alivyomposti huyo huyo mtoto akasema kwamba mtoto amefanana na Paula. Huyu huko amekuja kwenye posti ya Rayvanny amecomment na kumwambia kwamba mtoto yule amefanana na Paula especially midomo. Sasa jamani, watu wameshaanza kumfananisha huyu mtoto na Paula. And of course unajua Paula naye anapenda watoto eh. Nakumbuka kipindi kile Kajala alivyo kwenye mahusiano na Harmonize, kwenye zile safari ambazo Harmonize alikuwa akitoka na yule mtoto wake Zuu, mtoto alikuwa muda mwingi anakuwa na Paula. Paula anakuwa anambeba, anacheza naye na anafurahi kweli, mpaka watu wakasema da, huyu mtoto kweli damu zimeendana na Kajala pamoja na Paula. Mbona hakachekagi, kanakuwaga serious kakiwa na baba yake, lakini ukimwona yuko na Paula pamoja na Kajala kanakuwa kanacheka, kana enjoy kabisa. Sasa tukasema damu zinaendana. Kwa hiyo Paula ni mtu ambaye anapenda pia watoto. Kwa hiyo hata huyu pia baadaye unafahamu hata kwenye ile interview yake Fayma akasema kwamba mimi siwezi nikaweka chuki kwa sababu siwezi kujua leo kesho sipo, mtoto wangu atakuwa chini ya Paula, mama ambaye atabaki kumtunza basi ni nani? Ni Paula. Kwa hiyo siwezi nikaendeleza chuki. Mimi Paula na mtu ambaye yani naheshimu sana mahusiano ya Rayvanny na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo tutegemee kuona huyu mtoto akitambulishwa kwa Paula, ama Paula siku akiwa na huyu mtoto kama mama mdogo bana. Anyway, hebu drop comment yako hapo niambie hii imekaaje kaaje. Na wewe unatamani watu warudiane waendeleze kumlea mtoto wao ama ni vipi? Na mtoto namna unavyomuona ni kweli amefanana Paula ama ni waje tu comment zao? Basi drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.